Ni Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 11 2020. Mimi ni Jacqueline Martin, nitakusomea habari zote kubwa zilizotokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Mzalendo, lakini pia niko na gazeti Mtanzania, Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Dimba, Mwana Sport na gazeti Sport Leo. Lakini pia magazeti hayo unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Moja kwa moja nianze na gazeti Mzalendo. Habari kubwa nasema Profesa Kabudi atoa msimamo aina ya marafiki wa Tanzania. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini msichana aongoza 10 bora kitaifa darasa la 7. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Kazi imeanza rasmi Zanzibar. Dr. Mwinyi awapisha mawaziri na kuwapa maagizo mazito, lakini ataka wazijue wizara zao, waandae mpango kazi, awaonya watakaoshindwa kuwajibika kazini. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Sumaye, mkurugenzi taasisi ya Mwalimu Nyerere, wachambua wateule wa rais. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nikihamia katika gazeti la Mtanzania, habari kubwa nasema Kabudi asema hatukubali dharau kwa sababu ya misaada na fedha. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini udanganyifu darasa la 7 washtua, watahiniwa 1059 wafutiwa matokeo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mwinyi aonya mawaziri wa zembe. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema ni kiapo cha moto. Rais Mwinyi atoa maagizo 18 ya awali kwa mawaziri akitaka mageuzi katika utendaji, lakini uwazi, uwajibikaji, ubunifu na kasi. Asema muda ni mfupi, hivyo atasitisha kumuondoa hata sita kumuondoa atakayeona haendani na kasi yake. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Ufaulu sayansi darasa la 7 washuka. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini magari yagongana uso kwa uso na kuua watano Handeni. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 5. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema matokeo ya darasa la 7 ni madudu ya kutisha. Mwalimu wa taaluma abanwa chooni akigawa majibu, lakini walimu wakuu 38 matatani udanganyifu wa mitihani. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Dr. Mwinyi awatwisha zigo zito mawaziri, lakini vigogo 40 matatani kwa ujenzi nyumba ufukweni. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe kwa habari zaidi. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, na moja kwa moja nianze na gazeti Dimba. Habari kubwa inasema Yanga inahesabu Carlinhos arudi uwanjani na mzuka, lakini Simba this is too much yaifanyia kitu mbaya Coastal ikitandika 7-0, lakini Azam FC yaifichia Yanga silaha zake, na ubao la Stars lapandisha dau la Fei Toto, lakini Gor Mahia yamnyatia striker Bongo, lakini sababu ya Simba kupangua kikosi. Jipatie nakala yako hii ya Dimba kwa habari zaidi. Gazeti Mwana Sports, habari kubwa inasema wanakaa mapema tu, tusizoeane, Boko balaa chama hatari, lakini waleteni sasa hao wa Nigeria na kazi yasema Carlinhos noma. Jipatie nakala yako hii ya Mwana Sports kwa habari zaidi. Gazeti Sport Leo, habari kubwa inasema ukiambiwa Simba inatisha usibishe. Habari unaipata katika ukurasa wa 16. Yanga wakitaka lao acha tuone. Habari unaipata pia katika ukurasa wa 2. Gazeti Mzalendo, habari kubwa inasema Simba yafanya mauaji ya kutisha, lakini waziri wa michezo Zanzibar alonga. Ipatie nakala yako hii ya Mzalendo kwa habari zaidi. Gazeti Mtanzania, habari kubwa inasema ni fedheha, Simba isambaratisha Coastal Union, Azam yafundishwa soka, lakini Yanga kazi leo. Ipatie nakala yako hii ya Mtanzania Kwa habari zaidi. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema shilingi milioni 100 kuchangishwa NBC Marathon Dodoma, lakini Yanga Sports Club na Namungo FC mbele kwa mbele VPL. Jipatie nakala yako hii Mwananchi kwa habari zaidi. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ni gazeti ambalo linatufungia magazeti leo katika kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Yanga na Namungo mechi ya hesabu, lakini Simba yatuma salamu Nigeria. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe kwa habari zaidi. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Ulikuwa nami Jacqueline Martin, lakini nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakie siku njema.